Alhamdulillahi wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika maumbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomuumbia nayo mwanadamu, mwanadamu ana tabia ya kutegemea vitu au watu. Mfano, mtu anaweza akalala asubuhi akaamuka akapatikana na matatizo. Anapopatikana na matatizo, kitu cha kwanza anajaribu kufikiria ni nani ambaye kwamba anaweza kunitatulia matatizo haya. Ikiwa ni matatizo ya kiupande wa kiuchumi, anajaribu kufikiria matajiri wenye wako karibu na yeye ambao anaweza kumpata wakamsaidia katika matatizo haya. Ikiwa ni matatizo mfano ya kicheo ya kiserikali, labda ana mtu wake ameshikwa ama ana wafanyikazi wake wamepatikana matatizo katika kiserikali, anafikiria ni mtu gani katika serikali mwenye ambaye kwamba ana satwa, ana sauti, ana uwezo wa kuweza kumsaidia. Hawa ndio watu wa kwanza huja katika fikra yake kabla ya kumtegemea Muumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuzungumze kuhusu kitu kinachoitwa at-tawakkul. At-tawakkul ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna maneno mawili yanafanana. Kuna at-tawakkuli na at-tawakkul. At-tawakkul ni mwanadamu kutegemea vitu. At-tawakkul ni mwanadamu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakumullahu kama yarzuqu at-tayra. Lau mutamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, Mwenyezi Mungu atawaruzuku nyinyi kama namna anavyowaruzuku ndege. Kwa hivyo hii ni tawakkulu, sio ile tawakulu. Hii ni tawakkulu. Yani lau mutategemeza mambo yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaruzuku nyinyi kama namna anavyomruzuku ndege. Angalia, ndege ni hayawani asiyeelewa, asiyepanga mambo yake ya kesho na ya kesho kutwa. Ni mnyama tu amelala. Ndio Mtume akasema yakhruju khimasa, ndege yule hutoka akiwa tumbo lake hana chochote, wayarji'u thikala, na hurudi tumbo lake likiwa limeshiba. Yani kuonyesha kwamba wakati watu watakapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaruzuku. Leo sisi katika fikra zetu twaona wanaopata zaidi ni watu wenye akili nyingi, ni watu wenye kusoma sana, lakini la, mshairi yasema nala alfata fi aishihi wa huwa jahil, amepata mtoto katika maisha yake naye hajasoma. Wayukdi alfata fi dahrihi wa huwa alim, na amefinyika mtoto na amesoma, naye hali ya kuwa amesoma lakini amefinyika katika maisha yake. Lau kana al-arzaku tajri ala al-hija, lau hizi riziki zingelikuwa zinaenda kwa sababu ya akili, halakna idhan bijahlihinna albahaim, wanyama basi wangelikuwa wameangamia kwa ujinga wao, kwa sababu hawajaenda shule kufundishwa mambo ya economic, namna gani watapangilia, namna gani watafanya kazi, wapi watakwenda kuapply, wapi nani watamtumia kuwasaidia kupata kazi na kupata riziki. Hii yote iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vyema sana mwanadamu katika kuishi amtegemee Mwenyezi Mungu. Kulikuwa kuna gereza moja. Katika gereza hili kuna bwana mmoja alishikwa. Huyu bwana aliposhikwa, alishikwa kimakosa, na alipopelekwa katika mahakama akahukumiwa afungwe miaka 2. Kifungo kile kilimnyongesha sana. Alisikia mnyonge kwamba mimi nimehukumiwa kimakosa na nimedhulumiwa na mahakama na ushahidi umetoka dhidi yangu umeonyesha kweli mimi nimehusika katika hili, ila mimi sikuhusika.
Huyu bwana alikuwa na familia ya watoto wawili anayewapenda na bibi yake, walikuwa wanapendana sana. Lakini baada ya kuhukumiwa miaka 2 kwenda gerezani, kufika kwenye lile gereza akakosa subra. Akasema, mimi nimewekwa kimakosa hapa na lazima nitafute njia ya kukimbia kwenda zangu nyumbani, kurudi kwa familia yangu. Wenzake pale gerezani wakajaribu kumsubirisha, akimwambia wewe miaka yako ni kidogo, sisi kuna wengine hapa wana miaka 10, wengine wamefungwa maisha, kwa hivyo stahimili. Kisha baada ya kile miezi 6 kuna wale watetezi wa haki za kibinadamu hutembea hapa, pengine wakisikiliza kesi yako unaweza rudishiwa tena. Yeye akaona ni kuchelewa. Sasa kuliko mtu huyu kufanya tawakuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kutafuta usaidizi kwa binadamu. Kuna mmoja katika wale magereza waliofungwa ni senior, akawa humsisitiza amuonyeshe njia ya kutoroka. Yule akamwambia, basi fanya hivi, hapa akifa mtu mimi humchukua nikamuingiza kwenye lile sanduku, kisha nikisha kumuingiza kwenye lile sanduku, huyu mtu hutolewa akaenda akazikwa. Kwa hivyo kama utasisitiza kwamba wewe wataka nikutoroshe, mimi njia moja nitakayokusaidia nitakuweka kwenye sanduku, wewe utajifanya umekufa, na serikali inaniamini mimi hapa gerezani nimekaa miaka mingi. Kwa hivyo nikiwaambia watu wao umekufa, wataamini, tutakuweka kwenye sanduku kisha tutakupeleka kule kule, tukienda kukuzika, kisha mimi nitatuma watu baadaye watakuja watakufukua, wewe utatoka, utaenda zako kwa familia. Kwa hivyo huyu akaweka imani yake kwa huyu mwanadamu mwenzake zaidi hata kuliko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati baada ya kama mwezi hivi ikapigwa kengele kwamba huyu bwana amefariki. Yule mtu ule mgereza akachukuliwa, akamchukua huyu mfungwa akamtia ndani ya lile sanduku. Alipomtia ndani ya lile sanduku, ikawa sasa maandalizi ni yeye atolewe apelekwe kule. Wakati amebebwa, ametolewa nje, amechukuliwa, yeye anaona sasa ndio huyu amebebwa, amewekwa kwa gari, amechukuliwa mpaka ametiwa kwenye shimo, shimo ikawekewa michanga mpaka juu kule. Sasa kule ndani kaburini, akawa jamaa amekaa, anasikia joto, anatamani kutoka, hatoki. Anajipa moyo kwamba yule jamaa atakuja aje afukue. Kumbe wakati yeye amepelekwa na yule jamaa mwingine naye kule alifariki. Kwa hivyo ina maana, na hii ilikuwa siri ya wao watu wawili tu, ilikuwa ni yeye na yule jamaa mwingine, yule mtu ule senior wa gereza, yeye ndiye alikuwa msaidizi, lakini naye pia akawa amekufa. Kwa hivyo yule jamaa alikufa kwenye kaburi akijiangalia, akaona afadhali angelikuwa ako kule gerezani akasubiri ile miaka 2 ndiyo asikufe kifo uchungu cha kufikiria na cha kuona hivi akikufa. Hii kuonyesha kwamba mwanadamu asiwe ni mwenye kutegemea binadamu mwenzake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote atakayetegemeza mambo yake kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Inna Allaha balighu amrihi, Mwenyezi Mungu amepitisha jambo lake. Kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, Mungu amejalia kila kitu kina kadara yake. Mpaka hapa tutasimama na tutaendelea insha Allah katika sehemu ya pili ya at-tawakkul wala sio at-tawakkul. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.